Jesus. Karibu sana Mheshimiwa Rais, sana sana sana, pamoja na naibu wako
Viongozi wa kitaifa walimimilika leo katika uwanja wa michezo wa Nyayo kule Nairobi kwa maombi maalum ya kitaifa. Lengo maalum la maombi haya ya kitaifa, kama alivyotaja kiongozi wa taifa William Ruto, ilikuwa kuliombea taifa kutokana na majanga kama baa la njaa, ukame na kadhalika. Rais Ruto alieleza na kutoa wito kwa Wakenya kushiriki katika maombi haya ya kitaifa, huku akieleza kwamba mipango ya serikali haiwezi kufanikiwa pasipo maombi. Aidha, alisema serikali yake imepanga kuzalisha chakula kingi nchini kukidhi baa la njaa ambapo pasipo mvua haitawezekana. Viongozi wa madhehebu kadhaa walihudhuria kongamano hili ambao pia walihusika pakubwa katika mkutano huo.
wote kubaliana na wao wanapotangaza baraka na kuiombea shughuli hayo. Karibuni.
Mtume William Kimani wa Kingdom Seekers, Frederick Mnyao wa Center for Christ Ministries na Askofu Ole Mangura wa Dominion Chapel ni baadhi ya viongozi wa madhehebu kadhaa waliohudhuria mkutano huu.
Sisi mbele za Bwana tuna makosa ya umwagikaji wa damu.
Because of the blood that has been shed in our life, somebody is killed.
Wakenya walihusishwa katika maombi tofauti kabla ya maombi maalum kwa ajili ya mvua, kama maombi kwa sekta ya elimu yaliyoongozwa na mchungaji Patrick Ndegwa, maombi kwa vyombo vya mawasiliano yakiongozwa na mchungaji Ezekiel Mutua, pamoja na maombi ya toba. Taifa lilielekezwa katika maombi ya matendo yasiyo na haki, visa vya usinzi, mauaji na visa vingine hapa nchini. Askofu Joseph Maisha, Robert Langat, John CW, Stephen Muiruri, Patrick Ndegu, Ezekiel Mutua na mchungaji T Mwangi ni baadhi ya wachungaji waliongoza maombi maalum kuhusu sekta tofauti hapa nchini. Mkutano huu ulihudhuriwa na viongozi wa kitaifa, waimbaji tajika pamoja na walinzi wa kitaifa. Huku maombi yakiendelea, Wakenya kote kote kupitia mtandao waliendelea kuonyesha matumaini yao ya kuepuka vyakula vya maabara almaarufu GMO vilivyokashifiwa pakubwa. Emmanuel Wekesa, Mtazamo wa Dira.